Muhammad Jamili Zainu. Leo tasoma swali la 47, man huwa alwaliyu. Anasema Sheikh Muhammad Jamili Zainu rahimahullahu ta'ala, man huwa alwaliyu, wali ni nani? Anasema jawabu, alwaliyu huwa almu'minu attaqi. Wali ni mu'min, attaqi mchaji. Wali ni mu'min, attaqi mchaji, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuwa si katika Makuraishi, anaweza akawa si katika Waarabu, yeyote, taifa lolote na kabila lolote, anaweza akawa ni wali wa Allah tabaraka wa taala. Anaweza akawa maskini alafu akawa ni wali wa Allah tabaraka wa taala. Nywele zake chakuchaku, nguo zake zimejaa vumbi. Lao kama anakuja nyumbani kwa mtu fulani kubisha hodi kuomba maji ya kunywa, kuna uwezekano akafukuzwa, akasukumwa kwamba toka hapa. Jinsi alivyo duni, mazingira yake, shakhsia na muonekano wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi kwamba huenda akawa mtu chakuchaku, nywele zake kitimtimu, nguo zake zimejaa vumbi. Hadithi ya Abu Huraira aliyopokea alimamu Muslim rahimahullah, rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwabi, huenda akapatikana wali wa Allah ash'ath, ana kitimtimu cha nywele chakuchaku, hajatana, aghbara, amejawa na vumbi, chafuka chafuka ukimwangalia nguo zake, madfu'in bil abwabi, anasukumizwa kwenye milango ya watu, hana jaha. Akija kubisha hodi, wakichungulia kwamba fulani hawamfungulii, bali wanamsukumiza, kwa kuwa ni mtu mbele ya macho ya watu hana kima, lakini ana kima mbele ya Rabbul Alamin. Madfu'in bil abwab, husukumizwa kwenye milango ya nyumba za watu, lakini ni wali, wewe humjui. Allah anasema, Mtume anasema lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lau kama atamuapiliza Allahu, akaapa kiapo juu ya Allah kwamba wallah ya Rab fanya kadha, Wallahi ya Rabb liwe kadha, wallahi ya Rabb na liwe kadha. Lau kama atamwapiliza Allah juu ya jambo fulani, analiomba huyo wali kwa Allah liwe, la abarrahu, basi Allah atatakasa kiapo cha huyo wali, atakitakasa kiapo chake, atafanya subhanahu wa ta'ala. Lakini yukoje? Ash'ath, kitimtimu wa nywele chakuchaku, aghbar, katibuka, madfu'in bil abwab, hana qima mbele za watu, wanamsukumiza na milango, wanamsukumizia mbali huko. Lakini lau kama ataapa kwa Allah, Allah anatakasa kiapo chake, walii huyu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anaweza akawa hata mtu ambaye anaonekana hana maana mbele ya jamii ya watu fulani na sehemu fulani, anaweza akawa ni kabila lolote, muda wa kuwa amebeba wasifu wa yeye kuwa ni walii. Kuna watu wanadhani kwamba mawalii ni wale masharifu kabila fulani, ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yao, kwamba hao si watu wa kawaida. Yule ambaye nasaba yake ikifuatiliwa inakwenda kuishilia kwa Hassan au kwa Hussein, vijukuu hivi au vitukuu vya Mtume Muhammad hivi sallallahu alaihi wasallam, anaweza asiwe Mquraishi, anaweza asiwe Mwarabu, kawa yuko mtu ni huko huko kusini huko ndani ndani na njilinji, lakini wali wa Allah kwa kuwa amebeba mambo makuu mawili, al-iman wat-taqwa. Al-iman wat-taqwa, ana imani na ana uchamungu.